Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ajilla wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi nalqah. Amma ba'd. Hadhirun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama shida ni mawaidha ni haya tayari yameshatolewa. Kama shida ni mimi kusimama tayari nimeshasimama. Nadhani lililo bora nikabidhi vipaza sauti ili tuendelee na mengine. Lakini mimi mgeni huko jamani, tanjia sijui. Na msemaji amesema ni mara yangu ya kwanza na kuja huku. Hofu yangu nisiwekewe dugo. Hofu yangu nisiwekewe dugo, nisiwekewe wavu unayonizuia kutoka hapa kuelekea kwingine kokote. Kwa hilo nitekeleze amri ya kusimama na niseme neno lolote ambalo Allah atakaloniwafikisha kusema, huku nikimuomba yeye Allah aniwezeshe kusema litakalokuwa na faida katika mkusanyiko huu. Ndugu zangu tuliohudhuria, msemaji wa hivi punde amesema kwa ufasaha alioruzukiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Waala, na akasema zaidi yeye na waalimu, ili waendelee kupachikiza taaluma katika vichwa vya watoto. Hao mashekhe hata mimi sina haja nao. Sio sina haja nao wasiwepo hapa, sina haja ya kuzungumza nao. Mimi nigeukie upande wa pili nichanganye na wa kwanza. Mimi nizungumze na wazazi wakishirikiana na walimu. Kama kuna kipindi kinachohitaji zaidi watu kulelewa ni hiki tulichokuwa nacho. Na mwanzo alitumia neno, watu wengi wanaishi na mifugo na wala sio wanafuga. Basi hivyo hivyo watoto wengi leo wanafugwa na wala sio wanalelewa. Watoto wengi wanafugwa, huwa wa ba'ra zai wahid, yani yeye na Ustadh al-Fadhil ng'ombe sawa sawa, wote wanafugwa, sio wanalelewa. Mtume wetu Muhammad ameletwa hapa duniani, sehemu kubwa ya kazi aliyopewa ni kulea. Kulea. Tena nyie walimu msichague, tuleeni sisi ambao tushakomaa kidogo na waleeni wale wadogo. Wote tuleeni kwa upamoja. Muhammad alayhi salatu wassalam alipofika hapa alilea wakubwa, lakini pia alilea wadogo. Na nyinyi walimu ni warathatul anbiya, ndio warithini wa mitume, kwa sababu mwenyewe mtume anasema innama bu'ithtu mualliman, si vinginevyo, ni hivi tu nimetumwa ili nije kuwa nani? Mwalimu. Kwa walimu, kazi mnayoifanya pamoja na kuona hiyo ngumu, lakini hii kazi hiyo mmerithi kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vumilieni kwenye ugumu huo ili muwe pamoja na yule muliomrithi siku ya Kiyama. Kwa hiyo sehemu kubwa ya kazi ya Mtume Muhammad ilikuwa ni kufanyaje? Kulea. Kabla sijasema ninalotaka kulisema, niwashirikishe kwenye hilo kwamba Mtume kaletwa kwa ajili ya kulea. Allah anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minina Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqa Allahu alazim. Allah amewaneemesha Waislamu neema kubwa. Laqad manna Allahu ala almu'minin. Wanasema wanaojua kusema wal minna hiya an-ni'matu al-uzma. Kinachoitwa minna ni ile neema ya hali ya juu, ni ile neema kubwa, ndiyo minna. Laqad manna Allahu ala almu'minin. Allah hakusema laqad an'ama Allahu ala almu'minin. La, la, kasema laqad manna Allahu ala almu'minin. Allah amewaneemesha Waislamu neema kubwa mno. Neema yenyewe ni nini? Idh ba'atha fihim rasula, kwa kule kuwatumia wao mtume. Sasa hizi kazi za mtume hizi zinazofuata mbele, kazi zake ni nini? Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh kasema hiyo moja. Ya pili, wayuzakihim, na anawalea, anawatakasa. Kazi yake mtume ni kuja kulea. Kulea ni kumhamisha mtu kutoka katika tabia mbaya mbaya, unamuelekeza katika tabia zinazofanana na hali yake yeye na hadhi yake yeye. Kama vile unavyoona mwanao, wewe usile kwa mkono wa kushoto, unamkataza tabia ile mbaya ili ale kwa mkono wa kulia ambaye ni tabia nzuri. Ndio kazi aliyoifanya Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa yuzakihim. Na kanuni ya kulea ilivyo, at-takhliyatu qabla at-tahliya. At-takhliya qabla at-tahliya, inatangulia takhliya, halafu ndio inafuata tahliya. Ya kwanza kama unatema makohozi at-takhliya, na ya pili kama mliowabata qabla at-tahliya. Au mimi nimeelewa vibaya, ni nani kati yetu anayeanza kupaka mafuta akajipulizia perfume kisha akaenda kuoga? Nani? Kinachotakiwa kwanza ajisafishe, takhliya, halafu ifuate nini? Tahliya, kujipamba. Anaanza mtu kujisafisha, kujiondoa na machafu, kisha ndio inafuata tahliya, kujiremba na kujipamba. Na malezi yanavyotakiwa si watoto kuwapa majina mazuri, kuwanunulia kanzu nzuri. Hii ifuate baadaye, baada ya kufanyaje? Kuwarekebisha waachane na yale mabaya. Mtume Muhammad mara moja alikuwa anakula na watoto. Walimu, kazi yenu, watoto wanapokula tule nao, ndio tutawaona wanakoseaje wakati wa kula. Ule mchezo wetu wazazi, Sheikh Ali Ibn Muhiddin Mkoyogore anasema mzazi utamkuta anakula yuko varandani, sitting room yake huko, anashuka kidogo kwenye, sio ile ya juu hapa, alafu anashuka kuelekea chini. Akifika huko kavua shati kama anaendesha fiati, ndio anataka kula huko peke yake. Ile sio tule na watoto wetu, ili wanapokosea tuweze kuwarekebisha. Mtume alikuwa anakula siku moja na watoto, anamuona mtoto mmoja mkono wake tatishu mule kwenye sahani mule, unahangaika hangaika, umeenda huku umetoka, umekwenda kule umetoka. Hiyo ada. Sasa kwake umemwekea yeye sima, kule umeweka sambusa, unadhani atakula wapi? Sasa ule mkono unavozunguka zunguka, Mtume alilea kwa kumrekebisha kwanza, akamwambia ya ghulam samillaha wa kul biyaminika. We, mbona kulaje hivyo? Mbona hujui kula wewe? Samillaha, kwanza ukitoka kula sema bismillah, halafu wa kul biyaminika, kula kwa kutumia mkono wako wa kulia, halafu wa kul mimma yalika. Sio hivyo, Sheikh anasema kula kila kinacholika, kula kilicho mbele yako, sio mkono unakwenda kule unautoa kule unapeleka kule, la la la, kile kilicho mbele yako. Wakul mimma yalika. Mtoto kala kule peke yake, wewe mzazi umekula kwingine, unamuona saa ngapi anavyokosea?
Sisi walimu baraza ikifika watoto wanakula kule, walimu tunakula huku na mashehe, tunawaona saa ngapi wanavyokosea wale. Kazi tuliopewa walimu ni kufanyaje? Kulea, tule nao ili wanavyokosea tuwaambie, wewe tafuna kwanza, halafu meza ndio uchukue kingine. Lakini kama si hivyo, kile hakijafika mdomoni, kingine kiko mkononi, atakosea tu lazima. Sasa jukumu alilokuja nalo Mtume ni kufanyaje? Ni kulea. Na kulea ni at-takhliya qabla at-tahliya, ni kujisafisha mtu, kumsafisha, kumuondoa na mabaya machafu kabla ya nini? Ya kumuelekeza kujipamba na yale yaliyokuwa mazuri. Leo janga linalotukuta mitaani, chimbuko lake watoto hawalelewi, wanafugwa. Unajua, unaweza ukamuona msela mmoja na yeye kaja, lakini kule alikokaa huyu mjumbe wa baraza la maulama, na yeye wakati wa kula katoka kaenda kakaa pale pale. Unadhani chanzo chake nini? Yule alikosa malezi, kwa sababu atuyuru ala ashkaliha takau, ndege wafananao ndio warukao pamoja. Hivi wewe pale unafanana na nani ulipokwenda kukaa pale? Unafanana na nani pale? Umetoka huko msela kavaa suruali yake, katika wanaovua yeye hayumo, na katika wanaovaa pia hayumo, maana yake inaning'inia, ipo katikati. Halafu katoka huko kaenda kule, kuna wajumbe wa baraza la maulama jamani, na yeye katoka kaenda kukaa. Unadhani kwa nini? Yule alikosa malezi. Lakini angepata malezi sahihi kule asingekwenda kukaa, kwa sababu atuyuru ala ashkaliha takau, ndege wafananao ndio warukao pamoja. Angekaa kule mwisho wa viatu kuna kufanana na yeye. Sasa walimu mnapowaacha watoto, hatimaye tunatengeneza watoto kama hawa waliokosa malezi, na wakikosa malezi qat'an wanakosa maadili. Maadili yanatengenezwa wakati wa kulelewa mtu, wakati wa kulelewa. Huwezi kuja kurekebisha mti wakati umeshakomaa, umeshakauka ndio unyooshe. Wanasema Waswahili wa pwani, samaki mkunje angali mbichi, akishakauka hakunjiki. Mtoto mrekebishe wakati akiwa bado mdogo, akikomaa harekebishiki. Watoto tuliokabidhiwa, jukumu letu kufanyaje? Kuwalea zaidi kuliko kuwafundisha, kwa sababu mtoto akija anachokiona kwa mwalimu kile ndio muhimu kwake kuliko kingine chochote. Juzi moja nyumbani kwangu, ni bahati mbaya na kuaga na watoto wengi pale nyumbani, sio nalea, wanakuja likizo tu, wanakuja likizo pale kwangu. Sasa nimemwona mtoto mmoja bahati mbaya kasoma Qur'ani, bahati mbaya kachukua msahafu, bismillahir rahmanir rahim, we anza na a'udhu billahi. Mbona ustadhi anasomaga hivi hivi? Na tatizo lilipo. Kumbe wewe mwalimu ukijipamba vizuri, wewe utatulelea watoto wetu kwa kupitia muonekano wako, kwa kupitia matendo yako. Ukikosea wewe unatutengenezea bomu mitaani. Mzazi na mwalimu mkishirikiana nyinyi mtatutengenezea taifa lililokuwa zuri, watoto waliokuwa wazuri. Wazazi wanapogoma kuja wanapoitwa madrasa, maana yake wanakwepa jukumu lao la kulea. Na hili sijui nyewe huko kwenu, lakini ukitaka balaa wewe waite wazazi kwenye mkutano. Jamani wazazi, mje tujadili jambo. Watakuja katika wanafunzi 100 wanakuja wazazi 25. Na 25 hawa wazazi 14 au wazazi 18 wakina mama, wazazi kina baba wachache, sijui huku kwenu. Sasa kama ndio hali yenyewe hii, baba wewe jukumu lako la kulea unamuachia nani? Na sehemu kubwa wewe baba huna muda nyumbani wa kukaa na mtoto wako kumrekebisha. Umemkabidhi jukumu hilo la kulea nani? Mwalimu. Mwalimu naye na yeye binadamu ana watoto wake, ujue yule. Wewe sijui huku kwenu nyewe ada mnalipa vizuri eh? Kwenu mnalipa vizuri ada ya chuo ya madrasa. Kule kwetu sisi kwa mwezi, kwa wiki mtoto anatakiwa alipe shilingi 300, wa fi baadhi almadarisi 500. 500 hiyo katika wanafunzi 100 wanaleta wanne. Lakini anatakiwa mwalimu huyu aishi na yeye. Lakini pia nyumba kapanga, si nyumba ya shilingi 2000 ipo, chumba 2000. Maana watoto wenyewe walioleta wanne na kila mmoja shilingi 500. Lakini na mwalimu huyu anatakiwa kula.
Akisema na yeye atoke akagange njaa huko ili aweze kula na wanawe, hawa hapa wanabaki bila ya mchunga. Akisema akae hapa watoto wake wanakufa njaa, afanyeje? Qala usayhabi alfiraru amirrada qultu huma amrani ahlahuma murrun. Bwana mkubwa mmoja kulikuwa na jambo mbele yake, vita imetokea, wakamwambia wenzie, bwana, kwa jinsi tunavyoliona jeshi lile, kubali moja ya mawili, ima utoke mbio au ubaki hapa ufe, chagua, hakuna lingine. Na kukimbia kwa Waarabu fedheha ya hali ya juu. Akasema waqala usaihabi, wameniambia jamaa zangu, rafiki zangu, alfiraru, ima utoke mbio au rada au uhiliki. Qultu, nikasema kuwaambia, huma amrani, hayo mnaonishauri ni mambo mawili, ahlahuma murun, lile tamu ndio la uchungu. Sasa ile baya likoje? Sasa na sisi ndio hivyo hivyo, ima mwalimu akubali anyanyasike nyumbani, awe mume ambaye hana kauli ya kusema mbele ya mkewe, au aache na yeye jukumu hili akafanya shughuli nyingine ili watoto hapa wakose malezi. Walimu tushirikiane na wazazi, wazazi tushirikiane na walimu ili kulea kizazi hiki. Bila hivyo haya anayoyasema shekhe ya kupata kila mmoja anakwenda Kariakoo pale jirani na msikiti wa Sheikh Othmani, ananunua na yeye kitambaa kama hicho anapachika hapa, kwa kuwa hela anayo, na yeye anakwenda kwa fundi cherehani anashona kinusubao kama cha Sheikh Othmani. Kofia za mkono zinauzwa, haulizwi mtu wewe shekhe au la, na yeye ananunua anapachika, na yeye shekhe. Unaita mwaluma wewe? Aya, potelea mbali ile. Siku hizi ushekhe vigezo vyake ni vitu vitatu tu. Ukiamua na wewe unakuwa shekhe. Vitatu tu. Ukiamua na wewe una shekhe. Cha kwanza kuamua, kuanzia leo na mimi shekhe. Ndio kigezo cha kwanza. Au kuna mtu alikatazwa hapa kaamua kuwa shekhe akakatazwa? Yupo? Kigezo cha kwanza ni kuamua kuanzia leo na mimi shekhe. Basi akisha kuamua, afuta mavazi kama yale wanaovaaga mashehe, na yeye anavaa sandals pale au makubazi, na yeye ananunua yale, kofia nzuri ya mkono na yeye ananunua, kanzu nzuri na yeye ananunua. Akimaliza hapo na yeye shekhe. Hicho kigezo cha kwanza. Na mashehe tunao wengi wa design hiyo. Na ukitaka kulijua hilo tunao wengi, lete jambo la kielimu halafu uone. Kila mtu ukija mpira anapigia kwenye ugoko. Ndio hizo fyatu zinakuwa nyingi mitaani. Chimbuko lake mashehe wenyewe, ule ushehe waliamua wenyewe, sio walikabidhiwa. La pili, kigezo cha pili cha ushehe, uwe kidogo unajitahidi kutukana tukana kidogo, uwe mtukanaji mzuri kidogo. Wewe mpumbavu nini? Hilo jambo la dini sijui na hivi. Sasa ukiwa mtukanaji sana na usiku kwenye mitandao siku hizi, wewe tukana tu kwenye mitandao, tukana tu, wale ndio wanaotuchelewesha, wale washenzi, wale kadha. Halafu utawasikia watu, twende tukamsikilize Sheikh Mziwanda. Eh bwana wewe, kuna majambo huku, twende tukamsikilize Sheikh Othman Hamisi. Nani wewe? Twende tukamsikilize Mziwanda huku anaunguruma. Kumbe kwa nini? Kwa sababu yeye anatukana. Ndio kigezo cha ushehe cha pili, wewe unaweza kutukana, hususan ukiweza kutukana BAKWATA. Oh, alhamdulillah, unakuwa shekhe mzuri. Kigezo cha pili ni hicho. Kigezo cha tatu, unatakiwa uwe muhonzolomo, kwa kuwa kwa sukuma na baki hivyo hivyo bila kutafsiriwa. Mutahawid, muhonzolomo, yani wewe mtu ambaye huna uoga. Jambo linahitaji busara, lakini wewe unatoa jawabu tu. Eh bwana, nini hukumu kama alivyosema shekhe hapa ya mtu ambaye amehuduthi akiwa katikati ya swala, anambia swala yake wewe batili? Sio tuulizi yule yule ishajulikana batili, anafanya nini pale? Yeye aondoke tu. Yaani hufikirii majibu, wewe unakuwa mhonzolomo. Bwana, nini hukumu ya mtu fulani alifanya hivi? Anakuambia huyo hana rejea. Mbona jambo lenyewe kubwa zito, wewe unalichukulia maamuzi mepesi? Anambia hana rejea, kamaliza huyo mtu. Kumbe majambo mengine yana ikhtilafati, mambo mengine yana takhrijati, una njia nyingi za kutokea, lakini kwa nani basi? Kwa aliyesoma. Huyu shekhe wake kafanyaje? Kaamua mwenyewe. Ndio kigezo cha kwanza. Cha pili, ukimuuliza sasa kwenye hilo atakutukana, anaweza kutukana. Cha tatu, hana uoga. Ndio ushekhe umekamilika. Ushekhe hapo ushakamilika na hakuna mtu wa kukuuliza. Unatembea mtaani kifua mbele na wewe shekhe, na utaitwa maeneo kadhaa ili ukaseme, kwa sababu na wewe nani? Shekhe. Labda niwaulize nyie, mmeniita mimi hapa shekhe, nani alithibitisha kwamba mimi shekhe? Nani? Nimeamua mimi mwenyewe, nimekuwa shekhe tu, na nyie mmekubali hivyo hivyo, yule shekhe. Hakuna kigezo zaidi ya hicho. Sasa ushekhe huu Tutatengeneza watu wengi. Dhaufa talibu wal matlubu, uthibitishaji wenyewe mziwanda, dhaufa talibu wal matlubu. Sasa ndugu zangu, kama ndio jamii yenyewe tulionayo leo ni hii, inahitaji zaidi watu kulelewa, ili tuweze wanafunzi hawa tunaowalea waweze kuja kuwa watu huko tunakokwenda. Natakiwa ushirikiano kati ya mzazi na mwalimu. Tuwalee watoto hawa ili waje kufanya kazi ya dini huko tunakokwenda. Hatari mabwana, tuna hatari kubwa mbele yetu. Hatari yenyewe haina kifani, haina mfano wake, haina mfano. Hapo tuko tunazungumza jamani, hapo kuna Saidi sijui kuna kadha. Mwingine hata ukisema hakuelewi hata hicho unachosema ndio nini, yeye hata hakuelewi kabisa. Chimbuko lake nini unadhani? Yeye na watu tu wa kawaida wale wote. So, kama kanzu na kavaa, tatizo liko wapi? Tatizo sikuvaa kanzu tu. Naye kavaa. Kama kilemba naye atanunua, kwani tatizo liko wapi? Sasa ndugu zangu, tunahitaji zaidi watu kuwalea. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliletwa, kazi ya pili ilikuwa wayuzakihim, alikuwa watu akiwatakasa na mabaya. Aliwakuta jamii ile haisemeki mbaya kuliko hii yetu, kwa sababu aliwakuta yaktulu ba'dhuhum ba'dhan liauha alasbabi, wanauana kwa sababu duni kabisa. Sisi hapa kwetu pamoja na utovu wa adabu tuliokuwa nao hatufikii kuuana, Lakini Mtume alikuta jamii ya Kiarabu yaktulu ba'dhuhum ba'dhan liauha alasbabi, sababu tafihi zinapelekea watu wanauana. Akawalea, wameacha tatizo hilo. Wewe huwezi kusema watu hawaleleki, wataleleka. Umefanya hiyo kazi? Alikuta watu kule kuuana ni obi kwao, ni jambo la kawaida kwao. Yaani mtu anafikia kipindi anatamani, mbona vita haitokei tu? Sasa hajaua siku nyingi. Hajaua siku nyingi. Bwana wewe unaweza ukaenda kuuliwa. Sawa, si ndio vita? Nikiuliwa mimi kaua yule, akiuliwa yeye nimeua mimi, jambo moja tu hilo. Lakini aliwalea hawa mpaka wakawa ni watu wazuri wenye kufanya majambo. Jamani, sio watu wazima pia nyewe walimu mnatakiwa mtulee. Kuwa na nini mnaita nini? Darasa za mustamiuna, darasa za kina nani? Mustamiina. Hawa ukiwatafutia wao Irshadul Muslimina sijui Safina, hawaji kusoma wale vijana wale kwenda juu, hawaji wale. Shekhe, fungua darasa, haji mtu. Lakini kuwa na darasa za mustami, lakini wanaswali Wanaswali msikitini, lakini ukamfungia mlango, jamani, humu hatoki mtu mpaka mtuambie nguzo ya tatu katika nguzo za swala ni nini, hatoki, hatoki, hawezi kutoka. Lakini wale wafunguliwe darasa za mustamiina, ndio ipi? Inawezekana ukatumia dakika 5 kwa siku, imamu, dakika 5 tu kila baada ya swala ya dhuhuri tuna dakika 5 za mazungumzo ya dini. Ukiwaambia jamani tuchangie kitu kadha, kesho hakai. Lakini jamani, leo tutazungumzia swala. Swala ndio darasa yetu tuzungumzia nini? Swala. Lakini ili swala isihi tunaanza kwenye maji. Kwa leo tutazungumzia. Ukizungumza dakika 5 kuna mtu mwenye swali? Shehe pale kwenye tashahudi ambaye hiyo darasa yake bado. Tunazungumzia nini leo? Maji. Kwa mtu akisukutua ambaye hiyo darasa yake bado. Tunazungumzia nini leo? Maji. Kwa hiyo watakwenda hivi mpaka baada ya muda watu wote mle msikitini kuswali watajua, lakini wamejua kwa darasa ya nini? Ya mustamiina, sio ya kufungua kitabu. Yale ni malezi pia. Tunatakiwa tuwalee watu wetu ili waweze kufanya majambo yao ya kila siku. Sisi hatufanyi kazi hiyo, sisi walimu. Hao mashekhe nimesema hao waacheni kama walivyo. Sisi walimu tufanye kazi hiyo. Hawa kazi yao si ndio kutulea sisi walimu, na sio walimu kulea hawa wenzetu waliokuwa chini yetu. Kubwa kuliko yote, man shabba ala shay'i shaba alayhi. Sijui tafsiri ya neno kwa neno. Sheikh Samiri, ndio nini tafsiri yake? Man shabba ala shay'i shaba alayhi. Unafasiri vipi? Tafsiri yake ya kuwazima mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Man shabba ala shay'i shaba alayhi. Kwa hiyo hao watoto hawa tukiwazoesha hivi majambo haya ya kuona hao kama watu wa kawaida, watakuwa hivyo hivyo, watazeeka wakiwa hivyo hivyo, wanaona hao watu wa kawaida. Tukiwazoesha kuheshimu watu hawa, ndio malezi hayo watazoea katika kufanyaje? Kuheshimu watu hawa. Tukiwazoesha kuthamini dini yao, watathamini dini yao. Tukiwazoesha waone dini ni kitu tafihi, watakiona kitu tafihi. Ndugu zangu, jukumu kubwa tulilokuwa nalo, kwa kuwa hapa ni sehemu ya kimadrasa, wazazi na walimu tushirikiane kulea hawa watoto. Tukisha kuwalea hawa malezi mazuri, watakuwa raia wema katika taifa lao. Tutapunguza vibaka, tutapunguza machangudoa, tutapunguza mateja, Tutapunguza wavuta bange nini, wamelelewa malezi mazuri, huko tunakokwenda hao tutawakosa. Lakini pia watakuwa waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wao. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mkusanyiko wetu kuwa mkusanyiko wa kheri, atujalie kutuonesha haki ili tuweze kuifuata na atuoneshe batili ili tuweze kuiepuka. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayari, eh?
Naam, shukran. Sasa maji faida hayo tungeyapata wapi sisi? Kule kwetu tunaita maji faida. Wao wanaita mifaida. Mnaitaje mifaida? Kwetu tunaita maji faida. Kwenu mnaitaje? Mifaida. Tunashukuru kwamba masheikh wametufikishia ujumbe mzuri na alhamdulillahi umetuingia vizuri. Sheikh amehimiza malezi eh? Mimi kama mmoja katika waalimu hapa nianze kulea kabisa hapa hapa. Vijana mwansikia huko? Vijana huko mwanisikia? Vijana wa kike mwanisikia? Mwanisikia eh? Basi katika hadhara kama hii atakiwa msicheze, mkae kimya, msiseme, msikilize masheikh wanachozungumza, na nyinyi msiseme huko. Lakini alafu pia simuona huku mbele kuna mashehe, kuna baba eh? Ikipigwa dufu watoto wa kike hamtakiwi kurukaruka. Umeelewa eh? Hawa hapo mbona muitikii nyie, waitikia wale kule nyie muitikii. Mmenielewa? Nyie mliovaa damu ya mzee hapo mmenielewa? Mmenielewa eh? Kwamba huku mbele kukiwa na mashehe msifanyeje? Yaani dufu likipigwa kama kuna wanaume msicheze mbele ya wanaume. Sawa eh? Wakiwa wenyewe huko hakuna mume anayewaona, wacheze hata mtu akitaka aruke kichurachura. Sayyid, ninavyofikiri mimi, kama utakuwa umeidhinisha, mashekhe hawa wawili tumewapa nafasi, wamesema kwa kuwa wako safarini. Hawa mashekhe wengine tunao na bado hadharati zitakuwa zinaendelea za hapa na pale. Fikra yangu kutokana na huu muda ulivyo, usimame utufungie, lakini ni fikra, sio maamuzi. Sijui unapendekezaje Said?
Amri yako, amri yako.
Haitakuwa amri itakuwa labda ni ombi kama umelikubali inshallah.
Na Sheikh Ali akumalizia bwana, tumsikie.
Sheikh Ali, Said anasema Sheikh Ali amalize eh?
Sheikh Ali bwana. Namwakilisha yeye bwana, amalize bwana. Kabisa.
Ehe.
Kabisa.
Haya bwana,
Tafadhali bwana.
imekuangukia hiyo Sheikh.
Kabisa wewe bwana. Ndio mara kwanza tusikie bwana.
Naam, naam, tayib, tayib.
Wenyeji hapa.